Tukaendelea na video tulipoishia ndio hapo. Kwa hiyo hapa sasa hivi tunachobidi kufanya ni nini? Hey, naona mic imekubali sasa hivi tutakuwa tuna sauti nzuri. Okay, sasa tushaweka hivi vinani viwili hapa. Kwa hiyo sasa hivi ninachotaka kuweka ni mikanda. Ya, tuweke mikanda. Shikilia control, bonyeza moja, uende back view, zoom kidogo. Zoom kidogo, shikilia shift ukitaka kumove hivyo. Huku umebonyeza middle mouse inakuwezesha kufanya kitu kama hiko. Alafu select hii hapa moja hapo, hii hapo. Alafu shikilia shift, bonyeza S, chagua cursor to selected, alafu shikilia shift, bonyeza A, tuta add a curve object ambayo itakuwa Bezier curve. Alafu hii itatuwezesha kutengeneza mikanda. Unaweza ukarotate hapo. Bezier curve itakuwa kama hivi. Ukibonyeza tab, ukiingia edit mode, inakuwa hivyo. Sasa nitarudi object mode mara moja, alafu nitai scale down kama hivyo, sitaki iwe kubwa sana. Alafu nitabonyeza tab, nitaingia edit mode, nitashikilia control na kubonyeza moja kwenda back view, nitabonyeza A kuselect kila kitu, alafu kisha nitabonyeza R kurotate kwa kushikilia control, nita rotate kama hivi. Okay, alafu nitabonyeza G na Z, nitai move down hii mpaka kama unaweza kuona huu mshale wa kwanza huu nataka uwe kwenye hiki kidoti hapa. Kwa hiyo nitabonyeza G na Z alafu nitafanya hivyo. Nione vizuri. Okay. Hapo nitabonyeza O kuondoa proportional editing, alafu yeah, nitabonyeza namba 3 kwenda side view, 3 kwenye side view, alafu nita select hii hapa, nita rotate kidogo kwa upande huu, alafu kwa kushikilia control huku ukibonyeza unaweza ku add point zingine. Kwa hiyo nitafanya hivyo, shikilia control, alafu nita add moja hapa chini na moja labda hapa juu, kwa hiyo iwe kama mkanda. Kwa kurotate kwenye 3D view nitabonyeza G na X, alafu hii hapa nitaileta hapa, na hizi zingine nitazileta, nita select left click hapo G X, nitasogeza sogeza kihivi, na hii hapa pia left click G X kama hivyo, alafu nitashikilia control na kubonyeza moja kwenda back view, nita rotate hii namna hii, alafu nita select hiyo, nita rotate hii labda namna hiyo hapo. Kwa hiyo huu hapo utakuwa mkanda wetu wa kwanza. Okay. Sasa ili kuipa thickness huu mstari uonekane kama mkanda, nitakuja huku hapa chini kwenye object data nitabonyeza, alafu kitu cha kwanza hii ikiwa 3D, hapa kwenye fill mode nitachagua full, alafu nitashuka hapa kwenye geometry nitapofungua, alafu nitaongeza let me see, nitaongeza depth kwanza. I think hii nitaipunguza baadaye. Yep. Resolution hapa nitaweka namba 6. Alafu extrude, samahani, ya kwanza ni extrude, sio depth niliyotaka kunani. Kwa hiyo yeah, kama unavyoona taangalia kwa hapa hiyo extrusion labda hiyo hivyo, afu nitapunguza depth huku kwa kushikilia shift ili niende taratibu. Nitaipunguza hiyo depth labda paka hapo, alafu sasa naweza kuanza ku manipulate huu mkanda ukae vizuri. Kwa hiyo nita select hiyo ya kwanza hapo kwa kubonyeza namba 7 kwenda top view ili niweze kuona vizuri. Nitabonyeza rotate, alafu nitai rotate, shikilia kwanza control, I mean alt na A kudeselect kila kitu, alafu select hiyo hapo, alafu i rotate hiyo hivyo, imradi tu ilale hapo. Select labda hiyo, bonyeza G Y, itoe hii hapa, Hivyo, alafu yeah, select hiyo, bonyeza G Y, ingize kwa ndani labda. Angalia isiingie sana ndani. Select hiyo hapo, bonyeza G Y. Okay, ziweke ndani huko. Kwanza nataka ziwe flat, alafu nitanani baadaye. Kwa hiyo select hii hapa, sio nime select nyingine, select kwanza hii hapa, alafu select na hii hapa, bonyeza G Y, alafu zitoe zote pamoja kama hapo. Yep. Okay, unaweza kuselect hii hapo, anchor point yake hiyo hapo, bonyeza G alafu itoe hapo, labda ikae hapo. Yeah. Hiki kidude cha hapa tutakitoa nje ili kisionekane hivyo, lakini kwa sasa hivi kwanza tunataka kuweka huu mkanda uonekane fresh. Huku chini haina noma, lakini kwa hapa unabidi uwe rotated ukae kama hivi, manake tunataka kuweka impression kama umeshonewa hapa ndani. Kwa hiyo nitabonyeza namba 3, alafu nitabonyeza R na ku rotate hivyo. Nitajaribu kuanza R na ku change axis, nione kama naweza kuweka kwenye axis fulani ambayo itaonekana hivyo. Kwa hiyo labda x axis ndo imeonyesha ukaribu hapo. Nitashikilia control na kubonyeza 1 kwenda back, alafu nitaanza ku rotate kwa hivyo. I mean Z axis mara kwanza niliweka. Hiyo ni x axis. Alafu nitashikilia, nitabonyeza namba 3, nita rotate hivi. Namba 3 nitabonyeza G na kuingiza ndani. Tukienda nyuma huku, rotate Y, Z. Okay, Z nakubali. Z, rotate Z, afu yeah, ili ionekane tupo ndani. Kwa hapo nabonyeza G afu X nitaivuta labda kwa hapo ili ionekane labda imetokea hapo. Okay, kwa hiyo huo ni mkanda wa kwanza. Nashikilia control namba 1 hapo. Nitashikilia hii, nitabonyeza R ku rotate, nitabonyeza G, nitaleta labda kwa hapo. Select hii anchor point kwenye hii point hii, select anchor point yake, nitabonyeza G, labda kuifanya hivyo. Hii hapa nitabonyeza G hivyo, alafu tutakuwa tumemaliza na mkanda huo. Okay, nitashikilia, nitabonyeza A ku select kila kitu, alafu kisha nitabonyeza Shift na D ku duplicate, alafu nitabonyeza G na X kuleta upande huu, alafu nitabonyeza S -1 kwenye X axis, yeah, kwenye X axis weka enter. Alafu sasa hii tuweke upande huu, tuweke upande huu. Make sure huku hii hapa imeingia ndani kama upande ule. Alafu sasa tunaweza kumanipulate hii ionekane tofauti, yani mkanda huu uonekane tofauti na huu hapa. Kwa hiyo ndo nitachofanya hapa sasa hivi. Na nitashikilia hiyo anchor point, nitabonyeza G, nitaileta chini tu, nitashikilia labda hapa katikati, nitabonyeza G X, nitaileta huku, kisha nita rotate labda ikae hivi. Nitashikilia control 1 niende back view, alafu nitashikilia hii hapa chini, nita rotate labda ikae hivi, alafu G nitaileta hii hapa, select hii hapa, bonyeza G na kubadilisha tu form, labda hiyo imekaa hivyo. Alafu labda anchor point hapa nitabonyeza G, nitaifanya iwe hivi. Okay, hapo sio mbaya. Alafu hapa kuna tofauti kidogo, hii imeliwa hapa, kwa hiyo nitabonyeza hapa, alafu nitabonyeza G na Y kuitoa hiyo, alafu nitabonyeza hii hapa kwanza, nitabonyeza G Y, nitaileta hii ndani labda mpaka hapo, Alafu kisha nitashikilia hiyo hapo, naongeza GY, nitaitoa hii nje, na hii hapa nitabonyeza GY, toa GY, toa hiyo nje. Alafu kama unaona inakuletea shida, unaweza kubonyeza kushikilia shift, kwa sababu select kwanza hiyo, shikilia shift, select hii, alafu right click, subdivide, itatengeneza point nyingine hapo ambayo unaweza kutumia kubadilisha form ya hapa kama inakusumbua sana. Kwa hiyo kwenye hii anchor point ya katikati hapa nita select hiyo hapo, nitabonyeza G Y, alafu nitaitoa hii hapa labda nje kama hivyo. Alafu hapo tutakuwa tumemaliza na mikanda. Nitabonyeza tab na kurudi object mode. Alafu sasa nataka nizikuze hizi hapa. Kwanza nita select hii hapa, shikilia control, bonyeza 1 kwenda back view, alafu nitai scale kwa kubonyeza X mara mbili, scale kwenye local x axis kama hivyo, alafu nita rotate kidogo tena kama hivyo, alafu nitaileta chini kama, angalia isimezwe na mkanda hapo, nitaweka kama hapo, alafu nitafanya the same thing upande huu, select hiyo, lakini kabla hapo nita select kwanza huu wire, nitabonyeza tab, nitaingia edit mode, alafu huu wire upo bado juu juu sana, kwa hiyo nita select hapa, alafu nitabonyeza G na Y, nitauingiza ndani labda paka hapo, alafu tena vile vile kwa sababu hiyo bado iko selected, nita select na hii hapa, alafu nita right click, subdivide, nitatengenezea point nyingine hapa ambayo unaweza kumanipulate. Alafu sasa hii ndio nitabonyeza, ikiwa yenyewe kama yenyewe imekuwa selected, nitabonyeza G na Y, nitaleta kwa juu kidogo kama hapo, alafu nitabonyeza tab na kurudi object mode. Nitashikilia control na kusave project yangu, alafu nitaselect hii hapa, hii hapa, nitashikilia control na moja kwenda back view, alafu nitabonyeza S na X mara mbili kuscale kwenye local x axis hiyo kubwa kama hivyo, alafu nita rotate, nitai rotate kama hivi, kisha G, kisha G na kuimove taratibu kama hapo. Kwa hiyo mpaka hapo nikishikilia Alt na A kudeselect kila kitu, tushatengeneza mikanda ya begi na nani. Kwa hiyo bado kutengeneza, au kama unaweza kuamua kusculpt tena na hapa na huku ionekane kama imeshonwa, lakini hiyo nitakuachia wewe. Bado mikanda miwili, kuna mkanda mmoja unaotoka hapa, mwingine unaotoka hapa, na kuna mwingine inaotoka hapa mbele, yani hapa na hapa, ambayo itakuwa kama hizi hapa, hii hapa na hii hapa, yani 1, 2, 3 na 4. Kwa hiyo hizo hapo. Okay, turuke kwenye Blender hapa tumalizie hiyo. Kwa hiyo yeah, nitabonyeza shift, nitashikilia control na bonyeza moja kwenda back view, alafu kisha nitaleta mouse yangu hapo, alafu nitashikilia shift na ku right click mouse, kasa yangu ije hapo, muone imeenda pale pale nilipotaka mimi. Alafu nita add another curve ambayo itakuwa Bezier curve kama hii hapa, alafu tutatengeneza mistari nini hizo mbili, tutakuwa tumemaliza. Alafu bado tukutengeneza hivi vidude hivi na hiki hapa, alafu tutakuwa tumemaliza na begi zima. Okay, kwa hiyo shikilia control, bonyeza moja, shikilia shift, bonyeza A, add a Bezier curve hiyo hapo, scale down kidogo, sio kubwa sana kama hivyo. Alafu bonyeza tab, ingia edit mode. Ukiwa kwenye back view, rotate view yako kwa kushikilia control labda mpaka hapo, alafu itakuwa hivyo. Sasa hii mikanda kama ukiimagine hii imelala chini, itakuwa imetoka hivi na kulala hivi, ambao zote mbili nitafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo kwenye kidoti hiki cha kwanza hapa, hii hapa nitaileta kwa chini hapa, kwa sababu hizo zote zipo selected, nitabonyeza G na X, afu nitaileta hii hapa kwa hapa, afu nitaselect hii ya chini hapa, Kwa kubonyeza, kwa kushikilia shift, kwa kushikilia control na kubonyeza namba 3, nitaenda kwenye view ya upande mwingine, alafu nitabonyeza G na kuleta hii labda mitaa ya hapo. Yeah, mitaa ya hapa. Alafu nitabonyeza A kuselect kila kitu, nitashikilia control na kubonyeza 1, alafu kisha nita duplicate kwa kushikilia shift na D, alafu nitabonyeza X hapo hapo. Hii nyingine nitaileta mitaa ya hapa. Kama tukija kwenye object data hapa, hii ikiwa 3D, hapo kwenye fill mode weka full, alafu kwenye geometry ishafunguka, extrude kwanza, tuna extrude hiyo iwe hivyo, tuna extrude hiyo iwe hivyo, alafu tunabidi kuweka depth hapa, tuweka depth iwe nene kidogo, labda hivi, alafu resolution hapo tutaweka 6. Yeah, mpaka hapo tutakuwa tumemaliza na hiyo mikanda, lakini tunahitaji kuifanyia kazi kidogo hii mikanda. Kama hizi mbili nikiziselect hizi, alafu nikabonyeza, nikashikilia control na kubonyeza namba 3, alafu nika rotate ili ziingie ndani kama hivyo, namba 1. Alafu tunabidi kuweka variation hapa isionekane tu imetoka na kuingia. Kwa hiyo nita select hiyo hapo, nita select na hii hapa, nita right click na kuchagua subdivide, alafu hii ya chini hapa nitashikilia control na kubonyeza namba 3, hii nitabonyeza G na kuileta labda chini kidogo kama hapa, alafu nita rotate labda nitaileta hapa, alafu hii hapa nita select, nitaileta labda kwa hapo, select hiyo nitaileta hivyo, nitairudisha hapo, ni mradi tu kuweka nani, na sitaki ziwe hivi, nataka hapo nimeshikilia control na kubonyeza 1, nataka zero, yani ziwe rotated kiaina. Nita rotate kwenye Z axis, naona kama double R bado nakataa. Select hiyo R Z X Y. Sitaki tu ziwe hivi, nataka yani ziwe na form kiaina. Hapa naona napata shida kidogo. Let me see. Rotate Z, rotate Y, acha hivyo, rotate X, rotate Z. Okay, at least hapo kidogo. Rotate Y, rotate X, Z. Yani ilete form fulani tu. Okay. Nita select hiyo point hapo, nitabonyeza G, X, nitaipeleka huku. Select hii hapa, G kwa macho tu hivyo. Hiyo hapo, geza hii, select hiyo point hapo, bonyeza chini. Nashangaa kwa nini haitaki ku rotate. Okay. Okay, hata hivyo si mbaya. Kwa hiyo tufanye na huku, select hii hapa, shikilia shift, select hii hapo, right click, subdivide, chukua hii hapa, bonyeza namba 3, ilete chini labda kama hapo, select hii hapo, ilete chini zaidi kama hapo, nitaweka hapo, alafu nita select hii labda, bonyeza G hapo, select hii ya chini hivyo. Alafu pia tunabidi ku rotate hapa, select yote hiyo, R, Najaribu kwenye axis zote, labda Y, rotate Y, nitaiacha hivyo, alafu tab, rudi object mode, shikilia alt, bonyeza A, sasa ku save, alafu kwa hiyo mikanda itakuwa hivyo. Kishapata mikanda ya nyuma hapo, bado kutengeneza mkanda wa hapa na wa hapa ambao utakuwa huu hapa ulioshikilia hivi vidude viwili. Okay. Tufanya hivyo sasa hivi nitashikilia kwa nitabonyeza moja kwa front view, nita zoom in hapa, alafu mouse yangu ikiwa hapa nitashikilia shift na ku right click, kasa yangu itakuja pale nilipotaka, alafu tena nitashikilia shift na kubonyeza A na ku add a curve modifier BZA. Bonyeza moja, scale hiyo Bezier curve ndani labda kama hapo, alafu tukicheki hii issue yetu imetoka hivi na kurudi na kujirudia, nimetoka afu imejirudia, ambacho ndo kitu ambacho tutafanya hapa sasa hivi. Bonyeza tab, tutaingia edit mode, alafu nikiwa top view kubonyeza namba 7, kwanza nitaitoa hii nani nzima, nitaileta hapa, alafu hii nitaselect hii peke yake, alafu nitabonyeza rotate huku nimeshikilia control, nitaifanya inyooke kwanza namba 1, kisha nitabonyeza alt, I mean nitabonyeza A, alafu rotate control inyooke hivyo. Alafu hiki kidole cha kwanza hapa nataka kiwe hapo, nitashikilia, nitabonyeza G na kuvuta hii ije hapo. Sasa hii nataka ni rotate hivi, alafu nita position tu kwa macho hapo, naweza tena rotate hivyo, alafu nitashikilia control na ku right click hapa mwanzo. Yep. Alafu sasa hapa nitaanza kuziscale labda kama hivi ili iwe hivyo, ili hii iwe hivyo. Kama nikibonyeza A kuselect kila kitu, bonyeza namba 7 kwenye top view, alafu nitashikilia shift na kubonyeza D kisha X, alafu hii nyingine nitaileta upande huu hapa. Alafu hapa kwenye object data, hapo kwenye fill mode tutaweka full, alafu depth extrude kwanza, tuta extrude hii kitu. Naona kama okay, na extrude kwa sababu tuko juu. Extrude labda kama hivyo. Yep, kama hivyo. Weka depth hapa kwa kushikilia shift ili hiyo depth isiwe too crazy kama hapo. Alafu resolution weka 6. Sasa kusave. Alafu hapa tuko tumepata vile vidude vya mbele ambavyo ni hivyo hapo. Tutaviweka vizuri zaidi kwa kutoka edit mode na kubonyeza G Y. Okay, tunaweza kuviacha hapo, vimeingia ndani. Alafu uzuri pivot point yake viko hapa, kwa hata tukirotate ita rotate hivyo. Kama ukienda side view ukirotate ita rotate hivyo, zote zitafuata hiyo pivot point. Hii nimeipeleka sana huku, inabidi kuirudisha ndani ili inani, ili iwe hivyo. Lakini hivi vidude kama tukicheki vinakuwaga vimesimama, yani kama hapo naona nimerotate sana, labda hapo inakuwaga hivyo. Alafu yeah, tubonyeza tab, tuingia edit mode, alafu hizi hapa kwa sababu bado ziko selected, tutabonyeza G na X, alafu nitazirudisha ndani labda kama hapo. Na hapa juu kama zote zimeingia ndani humo, zimeingia. Na hizo kwa the same zimeingia. Bonyeza tab, rudi object mode, usisahau kusave, shikilia control, I mean alt, bonyeza A kudeselect kila kitu, angalia kazi yako. Kwa hiyo hapo bado vitu viwili niseme, kutengeneza kidude kimoja kama hiki na kimoja kama hiki, ili vile vya mbele tunatengeneza kimoja tunaweka hapa, Na hii ya nyuma tutatengeneza kimoja, tunaweka na hapa, alafu tutakuwa tumemaliza na begi zima. Yeah, tutakuwa tumemaliza na begi zima. Okay, so kusave, shikilia control bonyeza S, alafu yeah,